Niwapongeze sana viongozi wenzangu wa kata kwa kuadhimisha miaka 71. Kwa mujibu wa kanuni, mmepita kwenye vile vipengele vinavyotuhusu sisi wazazi. Masuala ya elimu mmegusa, mazingira mmegusa, afya mmegusa. Hongereni sana. Lakini 1600 alafu 80 watoro, naamini mkuu wa shule halali. Hongera sana ndugu yangu. Tofauti na zamani, maadili yalikuwa yanaanzia nyumbani, lakini sasa hivi maadili yanaanzia shuleni. Yaani mtoto akisoma ndo anakuwa na maadili, asiyosoma hana maadili. Kutokana na nini? Wazazi wengi kiukweli sasa hivi tunatelekeza familia, tuko bize kutafuta fedha, tuko bize kujiinua kiuchumi, alafu watoto tunawasahau. Niseme tu ndugu zanguni, sisi kama viongozi wa umoja wa wazazi tuna kila sababu wa kushirikiana na hizi shule kutatua changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Hii itatusaidia. Mimi niombe viongozi wangu wa wazazi mtengeneze siku tuwaite wazazi wenzetu tukae nao, lakini na hawa 80 ambao hawameshindikana pia tukae nao tuwaelezee kesho yao iko vipi. Kama katibu elimu na malezi wa wilaya, sisi jumuiya yetu imepewa majukumu hayo: kusimamia elimu, malezi, afya pamoja na mazingira. Ndio maana hata wenzetu hapo wamepita kule mule kwenye kanuni, na tunatambua sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wetu wa CCM taifa, lakini pia ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, amesisitiza sana utunzaji wa mazingira. Na sisi wazazi kupitia jumuiya zote za chama, umeona wamehudhuria hapa leo, tunaunga mkono sana jitihada za Mheshimiwa Rais katika kutunza mazingira sambamba na hii miundombinu ya shule. Pamoja na hapo, Mheshimiwa Rais amejitahidi kuboresha majengo ya shule. Shule zetu sasa hivi zinapendeza, lakini sasa hivi shule zinapendeza. Changamoto ni kwa wazazi kuwaleta watoto shule, changamoto ni kwa wazazi kuwasimamia watoto wapate elimu bora. Kwa hiyo ni kwa elimu mkuu wa shule, jumuiya yetu itaendelea kushirikiana na wewe. Jumuiya ya wazazi ilikabidhiwa shule, kwa hiyo mpaka leo bado tunaenzi tuliokabidhiwa kwa maana ya elimu, malezi, afya na mazingira. Sasa pamoja na kwamba tunakuja kuongea na nyie kuwasalimia, na jumuiya ya wazazi imekabidhiwa masuala ya afya, ndio maana tumekuja na taulo za kike ili tustirike kwa afya bora. Watoto oye! Kwa kuwa mmetoka kipindi ni cha masomo, na sisi tunatamani sana muwe na ufaulu mzuri ili kesho na kesho kutwa tupate umo umo katibu wa wazazi.
Mama Samia ye! Hongereni sana kwa masomo. Tunawapongeza sana kwa masomo, na pia tunajua nyie ni watoto wa kike. Changamoto tunazopitia sisi watoto wa kike ni nyingi. Uongo uongo? Sisi watoto wa kike tuna changamoto zetu ambazo tunazipitia kila mwezi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi kata hii ya Ilomba leo tumekuja kuwaletea taulo za kike.
Kuondoa ujinga kwa watoto wetu. Kwa hiyo katika hilo mimi niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze katika ziara ya jumuiya ya wazazi ya kuzaliwa jumuiya ya wazazi kwa kutimiza miaka 71 tokea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hii ni ziara ya jumuiya ya wazazi kwa kutimiza miaka 71 tokea kuzaliwa kwake, na katika ziara hii imeambatana na kufanya zoezi la usafi, lakini pamoja na upandaji wa miti.
Tumebahatika kupata wageni. Hawa wageni ni jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala katika nchi yetu. Wanatoka kwenye kata hii ya Ilomba. Wamekuja, kuna mambo mengi. Wameanza na usafi, lakini wametupandia miti, wameshapanda tayari, lakini kwa sasa wanataka kuongea na nyie, na kuna jambo jingine watafanya kwa ajili ya wasichana.
Pia tunasema asanteni na Mungu awabariki. Karibuni sana Ilomba Sekondari, hapa ni kama kwenu. Amen.